Promover TV, a home of testimonies.
Halo?
Halo,
Naam.
habari za saa hizi mtumishi?
Nzuri, nashukuru Mungu.
Jana alikupigia Promover ndo alinipa namba yako, nilieleza ndo yule dada nilisema nina shida.
Promover ndo alikupa hii namba?
Nilimueleza nikasema nina shida, kuna mama mmoja hapa niko naye, sijui alikueleza.
Naweza nikasahau.
Kuna mama fulani hivi nikasema tulikuwa tunaishi naye lakini walikuwa wanamkataa kila sehemu, alikuwa ni mchawi. Sasa ndo alikuwa anaomba, tulikuwa tunaomba msaada, labda yeye akueleze kidogo, maana kila kanisani kwenye akienda ili wamsaidie, waliishia kumtangaza na kushika mapanga kutoka Tunduma.
Ni Tunduma.
Labda kuelekeze kidogo ili unani, niko naye hapa sasa, tulimsaidia, tuko naye hapa, maana kila kwenye tukienda kanisani tukitaka kupata msaada, yani akieleza historia yake, yani wenyewe ni kumtangaza na kumfukuza, ni kumtangaza na kumfukuza.
Promover TV, a home of testimonies.
Walikuwa wanashindwa kumtoa uchawi.
Hebu mpe simu aniambie. Mpe simu aniambie.
Huyo hapa.
Halo.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu ni mwema.
Sawa mtumishi. Mimi kweli kama alivyokuelekeza huyu mdada, kila nikiwa nikienda kila kusema nipate msaada, nikieleza shida yangu kwamba jamani, mimi huko niko moja mbili tatu, mimi ni mchawi na wanga jamani, na kunywa damu za watu.
La.
Sasa nikieleza hivyo baba wanisaidii.
Hebu nisikilize kwanza.
Be.
Kwa hiyo wewe unakunywa damu za watu?
Promover TV, a home of testimonies.
Ndiyo, nilikuwa nakunywa damu za watu kabla, yani niseme kabla, yani mimi tangu utoto udogo nilikuwa na wanga nafanya nini, lakini sasa ikafika wakati, yani wakati wa ubinti nakuja kuolewa, ile jambo likaja nikawa sioni kabisa kabisa. Nilivyokuja kujigundua kwamba mimi nakunywa damu za watu sana ni 2018 ndipo nilipojigundua kwamba mimi hii hali hii nilijua tu ni hali ya kawaida. 2018 ndipo nikajigundua kwamba mimi hapa ni mchawi. Bana, damu za watu nakunywa, naua, nafanya nini, uharibifu yani hatari. Ndio baadaye hapo mimi nikaeleza, jamani, mimi niko moja mbili tatu. Kila nikieleza wanasema hapana, itabidi kweli. Mimi mtumishi nisifiche, mimi niseme nilivyojigundua, mimi baba yangu alinipandikiza uchawi nikiwaga na miaka 3. Alivyonipandikiza huu uchawi, alinipandikiza uchawi wa paka, alinishikisha paka nikiwa mtoto mdogo, nikiwa na miaka 3 alinishikiza. Kwa hiyo naona ile jambo lilikuwa linakuwa baada sasa imefika mahala imekomaa sasa.
Promover TV, a home of testimonies.
Inapambana na saa hii nguvu, inapambana na watumishi wa Mungu, nafanya uharibifu, naua kweli, nimeua watu wengi na nimeua hata wachungaji. Kwa hiyo ile jambo kila nikienda kueleza kwa mchungaji kwamba anisaidie ili jambo na mimi uchawi utoke, ndio nikieleza nakaa naweza kukaa hata mwaka nakuta tayari amefumuka, ondoka hapa. Ndiyo baba.
Sawa, hebu ngoja nikuulize swali.
Ndiyo.
Unasema umeua mpaka wachungaji.
Ndiyo baba.
Umeua wachungaji wangapi?
Nimeua wachungaji. Kuna mchungaji mmoja alikuwa tunamuita baba mmoja hivi, mchungaji yule baba nilimuua, na mchungaji mwingine alikuwa ni mchungaji naye wa Tunduma hapa hapa, naye baba niliua.
Promover TV,
Ndiyo.
Kwa sababu wachawi wana namna mbili za kuua.
a home of testimonies.
Ndiyo.
Kuna kumuua mtu na kumla nyama, na kuna kumuua mtu na kumweka msukule. Wewe ulikuwa na wauaje?
Mimi hapa nilikuwa yani kuna yani niseme yani kuna nilikuwa natumiwa yani na mimi.
Ndiyo naelewa sana.
Ehe, nilikuwa kuna mchungaji mmoja hapa Tunduma ananituma kwanza kufanya uharibifu, kwenda kuua wachungaji.
Alikuwa mchungaji naye.
Ni mchungaji mpaka sasa ni mchungaji.
Na yupo hapo.
Na yupo Tunduma.
Nakuja huko.
Amina baba.
Ehe, yeye ndo alikuwa anakutuma uende kuua wachungaji.
Niende kuua wachungaji mpaka hata juzi hivi mwezi wa sikosei ilikuwa mwezi wa pili. Alinituma kwa mchungaji mmoja. Sasa mimi nikawa nakataa, mimi mchungaji yule, mimi kwanza kufanya uharibifu kwenda kumuua yule mchungaji. Mchungaji yule ana nguvu.
Alivyoenda kunisukumiza, na kweli yule mchungaji ana nguvu ya Mungu, alivyoona na mimi akawa ananishangaa.
Promover TV, a home of testimony.
Na mimi nikawa sitaki, na mimi nashangaa kwa nini naenda kufanya kitu kile, naenda kumuua yule mchungaji, anakosa gani? Lakini akawa ananisukumiza hivyo hivyo, niende kufanya uharibifu, niende kumuua yule mchungaji, wakati mimi hicho kitu mimi sikitaki. Ndiyo baba.
Kwa hiyo wewe nasema ukiwaua wachungaji unawaweka msukule au mnawala nyama?
Tulikuwa tunaenda kukula nyama baba, tunaenda kufukua, tuna makaburini tunakula nyama, tunagawana.
Sawa.
Ndiyo baba.
Oh. Sasa
Baba.
uko Tunduma sehemu gani?
Mimi kwa saizi mimi makao yangu yalikuwa ni
Vijijini au hapo hapo Tunduma mjini?
mimi niko Tunduma mjini, ila kwa saizi mimi kwenye nilikuwa nakaa kwenye mji wangu niliojenga, nimehama, wamenihamisha.
Promover TV, a home of testimony.
Niko kwa huyu dada, niko jirani, ndo amenipa msaada, yani baada yani nimezunguka, nikienda hapa wananifukuza, nikienda hapa wanakuja wanataka kunichoma moto mpaka na kunikata mapanga. Kwa hiyo huyu dada ndiye aliyetumia nguvu, yani na kunikalisha hapa. Ila niko mji wa Tunduma.
Mji wa Tunduma.
Ndio, ila niko pembezoni, sio kijijini sana.
Sawa.
Ndio baba.
Huyu mchungaji anayekutuma kwenda kuua wachungaji wengine, yeye ni mchungaji wa kanisa gani?
Ni mchungaji wa kanisa, sijui anaitwa kanisa, sijui Lasti, sijui kanisa, sijui naona ni Lasti. Huyo mchungaji hata jina lake lipo. Ninalo, anaitwa mchungaji Mama.
Utanitumia kwenye message hilo jina lake. Sawa. Basi nimeshakuelewa. Haya, sasa unasemaje? Unataka kuacha uchawi?
Baba, mimi uchawi sitaki.
Promover TV, a home of testimony.
Na mimi toka nimeanza kukataa uchawi kwamba Mungu mimi naukataa uchawi Mungu. Yaani hii ni hasara, nimepata hasara kubwa sana. Nimepata hasara kubwa sana mpaka nina watoto 7, lakini bado mimi yani watoto wangu wako rehani mpaka sina amani hapa.
Sawa. Unaweza kuja Tabora?
Yani nitatafuta nauli nitakuja. Hata huyu tu atanikopea nauli, nitakopa nauli, lazima nitafika tu.
Sawa.
Baba.
Nitakuhitaji uje.
Baba, na watoto naweza nikafanyeje sasa watoto?
Alafu vyovyote tutaangalia, lakini kwa sababu umekataa uchawi na usifikiri umekataa tu uchawi, kuna nguvu ambayo inakufanya sasa ukatae uchawi.
Baba. Ndio.
Lakini kwa sababu umeniambia nitakusaidia.
Asante baba.
Nitakusaidia. Wewe watoto wako hakuna ambaye ulimtoa kafara?
Ndio wote, yani ndio nilakabidhi.
Una watoto wangapi ambao umewakabidhi kwa kafara?
Promover TV, a home of testimony.
Nina watoto 7, lakini baba hapana, mimi sina uhakika na wana wote watoto, yani wote nimeweka rehani.
Na basi sawa.
Sawa baba.
Naomba unipe muda.
Ndiyo baba.
Unipe muda.
Be?
Unipe muda, nitakurudia baadaye ili tuweze kuzungumza tunafanyaje.
Haya baba, nashukuru.
Lakini inatakiwa uache uchawi kabisa.
Ndiyo.
Nitakufundisha na hao watoto uliowaweka rehani wote natakiwa warudi.
Ndiyo baba. Sawa baba, nashukuru.
Utarudi. Sio kila mtu unayemfuata anaweza akakusaidia, na ndio maana sasa wanawaza kukupiga mapanga,
Ndiyo baba,
kwa sababu tayari kuna mahali umefichuliwa. Hivi vitu si vyote unavyoweka wazi mwenyewe.
ndiyo.
Promover TV, a home of testimony.
Sawa, lakini nitakusaidia, hautakufa kama umeamua kweli kuacha uchawi. Na wenzako wengine wengi tutawasaidia, wameacha uchawi na sasa wanamtumikia Mungu.
Ndiyo baba. Ndiyo, na mimi natamani kumtumikia Mungu. Natamani muda mrefu kwamba Mungu, mimi natamani kukutumikia. Na ukiniponya mimi niweka agano na Mungu kwamba ukiniponya mimi kwenye uchawi mimi nitakutumikia.
Basi umemaliza. Nitakurudia baadaye mama.
Haya baba.
Nitakurudia namba yako na isave sasa ili niendelee kuwasiliana na wewe.
Ndiyo, hii namba yani ya huyu mdogo wangu. Sasa nakusema ni mdogo wangu amenibeba, ndio namba yake hii.
Haya basi sawa, asante.
Asante baba, Mungu akubariki sana. Sikuacha mimi nilikuwa nasikia kiu kisha kunywa.
Kwa hiyo nisipokisemesha kile kiu kwamba leo yani mimi sio kunywa damu, nisipokisemesha lazima najikuta nimekunywa.
Promover TV, a home of testimonies.
Nimekunywa damu. Lakini huko nyuma nilikuwa siwezi kunywa maji.
Ulikuwa huwezi kunywa maji.
Maji yani maji yangu ilikuwa ni damu. Yani nimeanza kujifunza kunywa maji 2018 ndio nimeanza kunywa maji. Yani ndio kiu nasikia kiu kunywa maji labda yani kwa mna nani sasa hivi ndio nani kunywa maji, lakini huko
Yaani kiu ya maji ilikuwa haipo.
hapana, mtumishi, nilikuwa yaani kusikia kiu ya maji. Yaani muda mwingi nilikuwa nasikia kiu ya kunywa damu tu. Na hiyo nilivyoanza sasa kujitambua kwamba mimi ni mchawi na kunywa damu za watu, ndipo nilianza kujicontrol sasa, kwanza kujicontrol. Kwa hiyo mwaka mzima yani kiu cha damu kimenikamata, yani kiu kinayo yani kawa kinanikamata ya kunywa damu, yani kutamani kunywa damu za watu, maana nilizoea.
Promover TV, of testimony.
Ikabidi nianze kujicontrol sasa. Hiyo ukikinibana sana, ikabidi nijitahidi kwamba mimi sio kunywa damu, ninywe maji. Lakini napo tu, yani hapo nilikuwa najitahidi, lakini napo tu lazima ninywe.
Sasa damu ina nguvu gani? Damu kwa nini iwe damu? Kwa nini shetani anatumia damu sana?
Ina maana ninapoenda kuwanga lazima ninywe damu, siwezi nikaenda kuwanga bila kunywa damu. Siwezi nikaenda kuua bila kunywa damu. Siwezi nikaenda kufanya uharibifu labda madhabahuni bila kunywa damu. Ndio inanipa nguvu. Yaani damu
Kwa hiyo damu inakupa nguvu wewe.
ya kwenda kufanya uharibifu labda kwenda kuua.
Promover TV, a home of testimony.
Usipokunywa damu huwezi kuua.
Lazima nitapataje nguvu ninapoenda labda kuteka gari, ajali barabarani, lazima kwanza damu ninywe ili nipate nguvu ya kwenda kufanya kile kitu.
Kwa nini isiwe maji? Kwa nini isiwe maji? Kwa nini usinywe maji ukapata nguvu? Ni mpaka tunywe damu.
Nitakunywa maji? Haiwezekani. Nilikuwa yani mimi kiapo changu, yani kiapo yani changu, yani nikinywa damu ili niende kuua lazima ninywe damu.
Kwa hiyo unakunywa damu ambayo inakuwa imetunzwa mahali fulani au kila siku lazima uue?
Ninaua napata damu kwa watu wale ambao Wakristo wale walio wameokoka, lakini hana nguvu, wale ndo naenda kuwatafuta, ndio damu zao zinafanya kazi vizuri.
Kundi la tatu. Kwenye kitabu chetu kundi la tatu.
Promover TV, a home of
Watu wasio na msimamo makanisani wamo wanapiga pambio. Nasema kila siku hao ndio kafara. Watu wasio na nguvu ya Mungu ndio wanatolewa kafara.
Yeah. Ila naendelea kuja kanisa.
Promover TV, a home of testimonies.